Baraza la madiwani la Manispaa ya Singida limefanya mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ambapo manispaa hiyo inatarajia kukusanya zaidi ya bilioni 33.6 kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/2024. Mstahiki Meya wa Manispaa ya Singida Yagi Kiaratu akizungumza kwenye baraza maalum la kufanya mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti amesema hadi kufikia Disemba 31, 2022 halmashauri ilikuwa imekusanya mapato ya ndani kwa asilimia 51 ambayo yametekeleza miradi hiyo.
Kwa mwaka wa fedha 2022/2023 tumezidi kupiga hatua. Makusanyo mpaka tarehe 31 mwezi Disemba kwa mapato ya ndani tumekusanya kwa asilimia 51. Kwa hiyo inatupa picha kwamba tunakwenda vizuri. Lakini ruzuku kutoka serikalini asilimia 44 ndio inafanya sasa tushuke kidogo. Tumejitahidi kuzingatia mpango wa bajeti, na ndio maana fedha nyingi za mapato ya ndani mara hii zimetekeleza miradi mbalimbali. Tunajenga machinjio kwa shilingi milioni 120 na kazi inaendelea. Tunajenga kituo cha afya Mtipa kule kwa shilingi milioni 500 na kazi inaendelea. Lakini tulipeleka fedha Unyanga milioni 4,356,000 kukamilisha zahanati yao. Lakini tumekarabati stendi yetu milioni 7,048,000. Tumenunua madawati shule ya sekondari Unyanga milioni 3,300,000. Kwa hiyo mtaona mpaka tarehe 31 Disemba kwamba sasa tumedhamiria kufanya kazi za kibajeti kupitia mapato yetu ya ndani.
Mchumi wa Manispaa ya Singida Selestine Massawe amesema katika kipindi hicho cha mwaka wa fedha 2022/2023 changamoto ambayo wameipata katika kuwahudumia wananchi ni ujio wa mfumo mpya kutoka serikalini ambao unahusisha masuala ya mifumo katika malipo, jambo ambalo limekwamisha mambo mbalimbali ikiwemo utoaji wa asilimia 10 ya mikopo kwa vijana.
Katika utekelezaji wa bajeti hii 22/23 kuna baadhi ya changamoto ambazo tumezipata ambazo ni kubwa. Miongoni mwa changamoto hizo ni serikali imeingiza matumizi yake mengi katika mifumo. Sasa mifumo hii bado ina changamoto yake, haijakamilika kwa 100%. Kwa pia katika masuala ya malipo mbalimbali, kwa mfano mfumo wa 10% ya vikundi vya vijana umekuwa na changamoto, ambapo mpaka utoaji wa mikopo imekuwa ni changamoto kutoka kwenye mikopo kwa sababu ya matumizi ya mifumo mipya.
Afisa wa dawati la elimu kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida Samson Julius amewaeleza madiwani wa manispaa hiyo kushirikiana na taasisi hiyo katika kufichua mianya ya rushwa katika miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa.
TAKUKURU imekuja na program inaitwa TAKUKURU Rafiki, kwamba kule tutakuwa tumeshaanza kupita baadhi ya kata, kwamba kule kwenye kata nyinyi waheshimiwa madiwani mtakuwa ni wenye viti, mtakuwa mnabainisha kero ambazo zinawasumbua kule kwenye maeneo yenu. Tukishazibaini hizo kero, tunazitafutia majibu kwa pamoja, tunawapa watu namna ya tuzitatue kule kule, sio lazima mtu tumpeleke wapi mahakamani. Tutapita kule kwenye kata zenu, tumeshapita Majengo, Mwaja kule, yametajwa pesa nyingi sana hapa. Lakini tukienda labda mfano kama Mwaja kule, unakuta labda watu kuna udokozi, kuna nini. Ule udokozi mheshimiwa diwani atakapobaini, atuambie sisi TAKUKURU na yeye tuwaitishe wale ambao wana tabia ya kamkono, si ndio? Hebu acha hiyo tabia, tutekeleze huu mradi ufanyeje ukamilike. Sio tusubiri kama juzi waliiba kokoto pale, si ndio? Si mnajua pale Mwaja kuna mtu aliiba kokoto, mwambie azirudishe.
Ombi langu kwenu waheshimiwa madiwani, tuwe rafiki kabisa kabisa, tuwe karibu na kusimamia miradi yetu yote ambayo ipo kwenye kata zetu. Amesema TAKUKURU hapa, ni lazima kiongozi uwe karibu kwa yale yote yanayofanyika.
Baraza hilo linatarajiwa kuendelea hapo kesho katika ukumbi wa shule ya sekondari Mwenge hapa mkoani Singida. Mimi ni Hamisi Hussein.